Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufuatia hotuba yake ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka wa 2021, wakati wa uzinduzi wa kamati ya ushauri ya kitaifa kuhusu utekelezaji wa ahadi za nchi kwenye jukwaa la kizazi chenye usawa. Mheshimiwa Rais kupitia hotuba yake hiyo ameonyesha nia na umuhimu wa kuitenganisha Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii na Afya. Na sisi kama chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii TASO tunapongeza jitihada hizo kwa Mheshimiwa Rais na timu yake kwa kuliona hilo. Ndugu waandishi wa habari, TASO inatoa pongezi hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu hatua aliyoichukua itasaidia mno utekelezaji wa majukumu ya hizi idara mbili, Idara Kuu ya Afya na ya Maendeleo ya Jamii, kwani katika hali ya sasa zimebeba majukumu makubwa sana ambayo utekelezaji na ufuatiliaji, usimamizi pamoja na uratibu wake umekuwa na changamoto katika kuwafikishia huduma bora za ustawi wa jamii wananchi na hasa makundi maalum na watu wenye uhitaji maalum. Hali hiyo imekuwa ikipelekea kukosa kizazi chenye usawa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amebainisha katika hotuba yake wakati wa uzinduzi wa jukwaa au katika kamati ya ushauri ya kitaifa kwa siku ya jana. Katika kufanikisha malengo mazuri ya Mheshimiwa Rais ikiwemo kuwepo kwa kizazi chenye usawa kama sehemu ya Tanzania kutekeleza lengo la maendeleo endelevu kidunia na kuboresha huduma za ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii nchini. Kutenganisha Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii na Afya ni jambo muhimu na lenye tija kwa taifa. Kwa sasa katika Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii kwenye awamu iliyopo kumekuwepo na majukumu mengi zaidi mbali na yale ya afya moja kwa moja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.